Sijui kwa nini watu wakiachana huwa wanakuwa wana ugomvi. I don't know. Itabidi tukae na vizuri na Harmonize tumuulize kuhusiana na hili swala. Mimi ni Danzo, hii ni Chukua Iacha Clouds Digital, time ya ma information ya entertainment. Kama unafahamu, Harmonize weekend iliyopita Ijumaa aliachia track yake ya X, track ambayo aliitease nyuma kidogo na ilichukua mjadala mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Na hii ilikuwa ni kutokana na mistari ambayo inapatikana kwenye track hiyo, watu wengi wakidai kwamba yawezekana track hiyo pia ilikuwa dedicated kwa ex wake Kajala Masanja. Why? Kwa sababu Harmonize ni kama anadai kwamba ex wake haenjoy tangu ameachana naye, analewa na akilewa anamuelewa kwa sababu age go. Sasa hapo kwenye age go hapa ndio watu wakaanza kudai kwamba yawezekana atakuwa ni Kajala, na mambo mengi yakawa yanaendelea, even though Harmonize mwenyewe alijaribu kuclarify kwamba haiko kama ambavyo watu wanadhani, lakini watu walibaki na hiyo hiyo. Sasa wakati akiendelea kupromote muziki wake au track yake hiyo, Harmonize ameendelea kugusa ama kujibu zile comments ambazo watu wanadai kwamba ni amemwandikia Kajala. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare video ambayo inamuonyesha anaendelea kupromote wimbo huo, na akaandika, ni dhahiri shahiri kwamba wadau wamegoma kabisa kwamba hili goma hajaimbiwa bibi yake tu. Nishajua tatizo linaanzia hapo kwenye age go. Hii ni mada, naomba iishie hapa, naomba iishe. Hata nikimuimba yeye still ni mwanangu, sio kwa ubaya wowote. Age is just a number. Enjoy music, link kwenye bio yake. Mwaka ndo ushaanza hivyo. Basi mtachokonoa we mpaka Furaha aninunie. Hapa Furaha akimaanisha pia Abigail. Nilikwambia kwamba yeye anamuaddress Abigail kama Furaha kwa jinsi ambavyo amedai amembadilisha jina. Umeona? Akaendelea kaandika, basi na wewe mwimbe wako, kwa hiyo ningesema katoto ka 2000 mngesema na mwimba ex wangu gani? It's just music. Of course hapa Harmonize alikuwa akiendelea kujaribu kuwaweka sawa watu kwamba hajamuimbia Kajala na hata akimuimbia ni marafiki. Hakuishia hapo Harmonize. Kupitia Insta story yake pia aliandika, nikiri tu kwamba wadau wamegoma kukubali kwamba goma hili X hajaimbiwa dada Mwaju. Eti nakataliwa hadi niliyeimba. Kwa hiyo mnayemuona anaenjoy ni ex gani au ex wangu gani haenjoy? Ninachokijua mimi nina marafiki wengi na maadui wachache mashallah. Lakini kwenye masuala ya wanawake simuamini rafiki wala adui. Ukishatangaza tu mmeachana na mchumba wako, marafiki zako hao hao mjini wanapita naye ili wajiridhishe yaliyomo yamo yaliyokuwa yanamweka mchizi. Kwa nini aliganda hivyo? So yeyote ninayeachana naye kupendwa, kuhudumiwa ni kawaida. Yani atapata kila kitu. Enjoy good music. So of course Harmonize alikuwa anaendelea kuongezea kwamba si Kajala ambaye alikuwa akihusika kwenye ngoma, na akiendelea kuonyesha pia kuwa amekutana na comments nyingi ambazo mashabiki wameendelea kumtag Kajala kwenye mchongo huu. Mimi ni Danzo, nitaendelea kuhakikisha na kusogezea every story ya entertainment ambayo iko hapo kwa ajili ya ipo hapo kwa mastaa ambao unawaaminia. Make sure una subscribe YouTube channel yetu ya Clouds Digital kuendelea kuenjoy zaidi.